Zao la pamba ni moja ya mazao ya kimkakati nchini Tanzania ambayo tija yake kwa sasa ni ndogo. Wakulima wengi tu wanapata takriban kilo 200, 300, 400 kwa ekari.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI imewataka wakulima wa zao la pamba kukubali mabadiliko ya teknolojia ya upandaji mpya wa zao hilo ya sentimita 60 mstari kwa mstari na sentimita 30 shimo hadi shimo ili kuweza kunufaika kwa kupata tija ya kilimo hicho. Katika maadhimisho ya Siku ya Mkulima yaliyofanyika wilaya ya Urambo mkoani Tabora, ambayo imeratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kwa ajili ya kujadili mwenendo wa kilimo cha pamba ikiwa ni pamoja na kupenyeza hamasa ya matumizi ya mbinu mpya ya upandaji wa zao la pamba ya sentimita 60 kwa 30.
Katika aina zote hizi tuende na sentimeta 60 kwa 30. Kwa hiyo upandaji rasmi ukawa ni 60 kwa 30. Lakini una maana gani huu? Maana yake unaongeza idadi ya mashimo kwa ekari kutoka idadi ile tuliyokuwa nayo 11,000 tunakuwa na mashimo 22,222 katika upandaji mpya, ambapo ukiacha sasa mimea miwili ukizidisha mara mbili unakuwa na mimea 44,444 kwa ekari. Kwa hiyo sisi tukawa tunaangalia ulinganifu huu. Mkulima hapa shamba la Mwanakiyungi na shamba la Saidia pembeni, Mwanakiyungi akipanda 60 kwa 30, Saidia akipanda 90 kwa 40, idadi ya mimea inatofautiana. 60 kwa 30 inakuwa ni 44,444, wakati huyu mwingine anakuwa na 22,222.
Utekelezaji wa teknolojia ya upandaji wa sentimita 60 kwa 30 ni kufuatia mradi wa Cotton Victoria unaofadhiliwa na serikali ya Brazil ambao umejikita kuhakikisha mkulima wa zao la pamba anapata tija ya uhakika kutoka mavuno ya kilo 200 hadi kufikia kilo 1200 kwa hekari.
Faida ya upandaji mpya, moja ni kuongeza idadi ya mimea mara mbili ya ule upandaji wa awali. Pili, kuongeza tija. Yule mkulima katika uzembe wake ule ule akiweza kubadilisha upandaji, kama alikuwa anapata kilo 200 tayari anaongeza mavuno yanakuwa mara mbili. Tunamsaidia kutoka kilo 200 anakwenda 400. Mwenye 400 anasaidika kutoka 400 anakwenda 800. Mwenye hivyo hivyo. Na hii upandaji mpya, kama kila kitu kikienda sawa, mkulima akiweza kulea vitumba 20 anaongelea zaidi ya tani 2.8 kwa ekari. Hii ndio rekodi ambayo tulikuwa tunaitafuta ambayo iko Brazil na nchi nyingine duniani.
Na lengo kubwa la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia ambaye ndio mkuu wetu wa nchi ni kwamba wanataka tija ya kilimo iongezeke, pamba iongezeke. Na bahati nzuri zao la pamba ina kimkakati, inatumika na asilimia 40 na zaidi ya Watanzania wote, si ndio jamani? Kwa hiyo tuliheshimu sana. Kwa hiyo kwa kifupi tu ndio hiyo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania ni kutoa teknolojia zenye tija kumwezesha mkulima azalishe mazao mengi zaidi na zaidi na zaidi, ili taifa letu sasa lisonge mbele, sio lirudi nyuma, lisonge mbele kwa maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja, taifa kwa ujumla.
Nitoe wito kwa wakulima kuendelea kuwekeza katika zao la pamba kwa kuwa serikali inaendelea kuhamasisha sekta binafsi na wadau wengine kuwekeza katika zao hili ili tuweze kuleta kuzalisha kwa tija na kuimarisha masoko katika zao hili la pamba. Pia mwisho kabisa, naomba niipongeze taasisi yetu ya utafiti TARI kwa juhudi wanazoendelea kuzifanya ikiwepo hii ya kugundua teknolojia mpya katika upandaji wa zao la pamba.
Kwa upande wa serikali imeendelea kusisitiza wakulima kukubali matumizi ya teknolojia mpya ya upandaji wa zao la pamba na kuacha kilimo cha mazoea kinachotajwa kuwadidimiza kila kukicha.
Tufuate vipimo sahihi wakati wa kupanda na ambao utatusababishia kupata mavuno ya kutosha kama tulivyoelekezwa na wataalamu wetu. Ni makusudio ya serikali kuona kuwa teknolojia zinazotokana na utafiti zinamfikia mkulima kwa wakati Na zinapokelewa kikamilifu na kuongeza tija. Niwaombe wakulima na wadau wengine mliopata fursa ya kushiriki mafunzo, kushiriki kwenye siku hii ya leo muhimu, muwe mabalozi wazuri wa kusambaza ujumbe huu na uwepo wa teknolojia kama mlivyojionea, ili wakulima wengine ambao hawakupata fursa ya kuwa nasi waweze kunufaika.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima ambao wamejitokeza katika maadhimisho haya ya siku ya mkulima wameelezea mafanikio waliyopata mara baada ya maamuzi ya matumizi ya teknolojia ya upandaji wa sentimita 60 kwa 30.
Hapa nimelima pamba, nimetumia kipimo kile nilichopewa na mtaalamu, sentimita 60 kwa sentimita 30, mche kwa mche, na ndiyo nikafanikiwa kupata mavuno zaidi tofauti na kipimo cha zamani.
Nimefarijika kwa kiwango kikubwa sana kutokana na hii semina. Nimejifundisha mambo mengi, mfano kuongeza tija za uzalishaji kwa kufuata kanuni na utaratibu ambao wameutoa watu wa kampuni, watu wa taasisi ya TARI. Kama vile ikiwa tutazingatia hivi ambavyo wamejaribu kutuelekeza leo, kumbe tutajikuta tunazalisha zaidi, ile tija ya uzalishaji wa mkulima itakuwa juu. Vitu vingi nimejifundisha. Naam.
Leo nimejifunza mambo mengi hasa kuhusu kilimo cha pamba. Yawezekana siku za nyuma tulikuwa tunalima tu kwa mazoea. Kwa hiyo kile kilimo cha mazoea hakikuwa na manufaa, lakini leo nimejifunza namna gani naweza kunufaika na kilimo cha pamba kama nitazingatia kanuni za kilimo cha pamba. Na kwa maelekezo haya ya wataalamu ambayo tumeyapata hapa, nafikiri yamenisaidia sana. Nitakwenda kufanya mabadiliko hata kwenye kilimo changu nilichokuwa nalima, nitafanya mabadiliko kwa ajili ya kunufaika na kilimo hiki cha pamba.
Kutoka Tabora, mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.